Mpenzi mtazamaji, karibu katika tafakari ya neno la Mungu leo Jumatano ya juma la 24 mwaka B wa Kanisa. Neno la Mungu, Injili ya Luka sura ya 7 aya 31 mpaka aya 35. Katika tafakari utakuwa nami Padre Eliud Kiwale kutoka jimbo la Iringa, katika parokia Mtakatifu Karoli Lwanga Isimani. Bwana awe nanyi na awe rohoni mwako. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Utukufu kwako e Bwana. Yesu aliwaambia makutano, niwafananishe na nini watu wa kizazi hiki? Nao wamefanana na nini? Wamefanana na watoto walioketi sokoni na kuitana wakisema, tuliwapigia filimbi wala hamkucheza, tuliomboleza wala hamkulia. Kwa kuwa Yohane Mbatizaji alikuja hali mkate wala hanywi divai, nanyi mwasema ana pepo. Mwana wa Adamu amekuja anakula na kunywa, nanyi mwasema tazama mlafi huyu, ana na mnywaji wa divai, rafiki yao watoza ushuru na wenye dhambi. Na hekima imejulikana kuwa ina haki kwa watoto wake wote. Neno la Mungu. Sifa kwako e Kristo. Mpenzi mtazamaji, Zaburi ya 22 inatueleza hali ikitumia lugha ya picha juu ya hekima ya Mungu. Hekima huyu ni nani? Hekima huyu ni Kristo mwenyewe. Ndiye ambaye anatuambia hekima imejulikana kuwa ina haki kwa watoto wake wote. Watoto wa nani? Watoto wa Mungu. Na sisi tukiwa ndio wanawe, tunaendelea kujidhihirisha kwake Mungu Baba, na tunaendelea kuitika wito kwa njia ya mwanaye Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye ndiye hekima yenyewe, na katika yeye tumehesabiwa haki. Haki ambayo sisi wanawe hatuna budi kuipata. Yatupasa tumtambue, yatupasa tumsikilize, yatupasa tuwe wanyenyekevu, yatupasa tusifanane na wale ambao tunapigiwa filimbi lakini hatusikii, tunapigiwa ngoma lakini hatuchezi. Ndugu zangu, tunafika muda wa kuomboleza, hatuombolezi. Mungu alimtuma mwanaye ulimwenguni ili atukomboe sisi wanadamu tuliopotea. Hakutumwa kwa ajili ya wenye haki bali ya wenye dhambi. Hakutumwa kwa ajili ya wenye afya bali walio wagonjwa, ili waweze kuponywa, ili waweze kutakaswa, na mwisho waweze kufikia uzima wa milele. Na ndilo hilo tunaloalikwa sisi kama wachungaji. Tunaalikwa kuwatafuta kondoo waliopotea. Tunatumwa kwa walio wa dhambi ili tuwaongoze waweze kuacha maisha ya dhambi waelekee maisha yaliyo matakatifu. Tunatumwa kuwachunga kondoo hali tukiwafundisha mafundisho sahihi, imani sahihi, tuwape malisho bora, Na sio bora malisho. Kondoo waliotawanyika, walio kama kondoo wasio na mchungaji, sisi tuwakusanye, wajawe katika zizi moja chini ya mchungaji mmoja, Bwana wetu Yesu Kristo. Tunaalikwa tusiwe kondoo tusiosikiliza, tusiwe kondoo wenye kiburi, tusiwe kondoo wasumbufu, bali tuwe kondoo ambao kweli tunakubali kupokea mafundisho, malisho, neno la Mungu, chakula cha uzima, hekima ya Mungu ambaye ndiyo Kristo mwenyewe, na hatimaye tuweze kupata na kuhesabiwa haki kama watoto wa Mungu, daima tukiwa na moyo wa unyenyekevu na sikio la kusikia na kusikiliza, na tukubali kuonywa, tukubali kuonyeka, tukubali ukweli daima katika Bwana wetu Yesu Kristo. Tusibaki katika kutazama nini, nani anafanya nini muda wote, bali tujifunze. Tunapotambua mapungufu, basi tuweze kuyarekebisha. Turekebishane kwa upendo, kwa unyenyekevu, kwa saburi na kuvumiliana, hali tukichukuliana, tukitambua kwamba sisi sote ni sura na mfano wa Mungu. Basi ndugu zangu, tuweze kuishi kadiri ya mapenzi ya Mungu. Tunaona hapa hawa walibaki katika kutazama nini Yohane Mbatizaji anafanya, nini Yesu anafanya. Tulio wengi tunabaki kuwalinganisha wachungaji wetu. Anafundisha nini, anavaa nini, yukoje, anafanya nini, ameshinda wapi. Hili linasaidia nini katika ukombozi wetu, katika ukombozi wa roho zetu? Yesu Kristo anatuambia, mwana wa Adamu amekuja, mmesema anakunywa, mlafi. Tazama huyu rafiki yao watoza ushuru, wenye dhambi. Alikuja kwa ajili ya wenye dhambi, alikuja kwa ajili ya watoza ushuru ili awaelekeze wao watoza ushuru wasitoze zaidi, wenye dhambi ili awafundishe watoke katika maisha ya dhambi. Mchungaji anatakiwa kuwatafuta kondoo waliopotea, kondoo walio katika giza, ili awalete kwenye nuru, waweze kuiona nuru na waweze kutembea katika nuru, na sio kubaki tu na wale ambao wamekwisha kuwa zizini. Awachunge waliopo zizini wasipotee na asiwatawanye, lakini aendelee kuongeza kondoo ndani ya zizi kwa kuwapatia malisho bora, habari njema, neno la Mungu, kwa kuwafuata waliko na sio wao wamfuate. Ndicho alichokifanya Kristo na ndicho anachotufundisha, na ndiyo mwaliko wa kila aliye sura na mfano wa Mungu, aliye kuhani, mfalme na nabii, aliyeutwaa utume huo kwa njia ya sakramenti ya ubatizo. Na leo sisi tunaalikwa kutenda kazi hiyo ya uchungaji, ya ukuhani, ya ualimu, ya unabii. Tutakatifuze ulimwengu kwa matendo yetu mema. Tuufundishe ulimwengu kwa kutangaza habari njema, ndio unabii wa kweli. Na hatimaye, ndugu zangu, tuwe wafalme kwa kuutiisha na kuutawala ulimwengu, na sio ulimwengu kututawala sisi. Hali tukiendelea kuwafuata walio hawawezi, walio wagonjwa, ili tuwapeleke kwa daktari mkuu, ndiye Yesu Kristo, na tuwapatie chakula, neno la Mungu lililo sahihi. Tumsifu Yesu Kristo.